Gilly Bonny Online TV.
Serikali kupitia wakala wa barabara vijijini na mijini TARURA itatumia zaidi ya shilingi bilioni 7 katika ujenzi wa daraja jipya la Berega wilayani Kilosa mkoani Morogoro. Akizungumza wakati wa ziara ya ukaguzi wa miradi iliyofanywa na bodi ya ushauri ya TARURA mkoani Morogoro, mwenyekiti wa bodi hiyo Mhandisi Florian Kabaka amesema kuwa ujenzi wa daraja hilo unaleta manufaa makubwa kwa wananchi wa Berega na maeneo mengine waliokuwa wakipata taabu baada ya daraja la awali kuvunjika. Ameeleza kuwa daraja hilo litaleta ukombozi mkubwa sana kwa wananchi wa Berega kwa sababu litawaunganisha na maeneo mengine kama Gairo, Dodoma, Tanga pamoja na kuwarahisishia wananchi kufika hospitali ya wilaya ya Berega.
Kama bodi lakini pia na management ya TARURA ambao tumekuja kukagua daraja la ujenzi wa daraja la Berega. Daraja hili lina gharimu zaidi ya shilingi bilioni 7. Ni moja ya madaraja makubwa kabisa ambayo TARURA imeweza kuyatekeleza kwa kutumia fedha za tozo. Na daraja hili litakuwa ni mkombozi kwa watu wa eneo hili kwa sababu linaunganisha watu wanaotokea Gairo na kwingineko bara huko Tanzania kwenda mpaka Tanga. Lakini kikubwa kwa wananchi wa sehemu hii ni hospitali ya Berega ambayo iko mbele pale. Kwa hiyo ni daraja ambalo ni ukombozi mkubwa sana kwa watu wa huko, lakini na kinchi kwa sababu ina provide shortcut kutoka Morogoro kwenda Tanga. Kwa kweli daraja linaendelea vizuri, liko kwenye track kwa maana ya programu yake, maana linatakiwa liishe mwezi wa 6 na kazi imeshakwenda zaidi ya 70%, na kama hali ya hewa itakwenda vizuri na kadri tulivyopata ahadi ya mkandarasi ataweza kulikamilisha. Kiujenzi liko vizuri kwa macho tulivyoona, lakini naamini vipimo vilichukuliwa na wataalamu, kwa hiyo samples zilipimwa na zikakidhi vigezo, na kwa macho ukiliangalia liko sawa sawa.
Naye Mhandisi Benjamin Maziku, kaimu meneja wa TARURA mkoa wa Morogoro, amesema kuwa daraja hilo litakapokamilika litakuwa ni ukombozi mkubwa sana kwa wananchi wa Berega na wilaya za jirani za Kilindi kwa sababu lilikuwa na uwezo wa kupitisha magari aina yote, hivyo kuwarahisishia usafiri na usafirishaji wa mazao.
Kwa kweli hili daraja litakuwa mkombozi kwa wananchi wa Berega hata wilaya jirani ya Kilindi. Uwezo wa daraja hili likikamilika lina uwezo wa kuchukua mpaka tani 40 kwa sababu nguzo zake zote zina kitu tunaita piers ambazo zimeenda chini karibu mita 60. Tunashukuru kwa Mheshimiwa Rais kuweza kutupatia hizo fedha za tozo bilioni 7.9 kwa sababu kwa uwezo wa TARURA peke yake isingekuwa rahisi kujenga, kwa sababu bajeti ya mkoa mzima kabla ya kuongeza hizi fedha ilikuwa ni bilioni 7.6 ambayo ni kama bajeti ya daraja hili moja. Lakini baada ya kutupa hili daraja la bilioni 7, lakini pia aliweza kuongeza bajeti ya mkoa toka bilioni 7.6 mpaka kwenda bilioni 26 kwa mwaka. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa na tumeweza kufanya improvement kubwa sana.
Kwa upande wake, ndugu Michael Majoro, mkazi wa Berega, amesema kuwa kukamilika kwa ujenzi wa daraja hilo itakuwa ni faraja kubwa kwao, kwani itawaondolea matatizo mengi yaliyokuwa yakiwakabili hasa nyakati za mvua.
Kuhusu hili daraja, kikweli limechukua vitu vingi sana hili daraja, yaani vitu vingi sana vimeondoka, mazao, mifugo, pia na watu wamechukuliwa kwa sababu daraja hamna. Ila tunamshukuru Mungu ametujalia tumepata daraja la kisasa. Serikali imetuelewa, tumepata daraja la kisasa. Pia namshukuru na Rais Samia kutufanyia jambo zuri kama hili.
Tunashukuru sana kwa kupata hili daraja ikiisha vizuri. Tulikuwa tuna maji, tuna wazazi kule wanakuja huku Berega, hawavuki kule kwa sababu ya maji. Lakini sasa hivi tulipata hii daraja, walikuwa wanapita lakini ndogo. Sasa hivi naona ile ni kubwa. Tunashukuru sana.
Aidha, mradi wa ujenzi wa daraja la Berega unahusisha ujenzi wa daraja lenye urefu wa mita 140, barabara ya mkaribio za daraja mita 600, maboresho ya barabara kutoka Berega kwenda Ndumbalume kilomita 7 katika halmashauri ya wilaya ya Kilosa. Bodi ya TARURA inaendelea na ziara ya ukaguzi wa miradi mbalimbali inayotekelezwa na TARURA katika mikoa ya Morogoro, Pwani na Dar es Salaam.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha Like na comment. Gilly Bonny Online TV.